Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea tena kwa mara nyingine tukiliendeleza darasa letu la tatu katika upande wa al-mukhtasar au al-khulasa, ufupi wa darsa ya tatu ama somo la tatu ambalo tumelichukua. Tulikuwa tukizungumzia mambo muhimu sana yafuatayo. Mmoja katika mambo hayo ni kusoma maana ya lamu taarif. Maana ya lamu taarif, watu wa nahwu wanaita lamu taarif na watu wa tajwid wanaita lamu qamaria au lamu shamsia, allamu alqamaria au allamu ashamsia. Na tushaelezea nini maana ya kuitwa hivyo, kwa nini iitwe lamu alqamaria na kwa nini iitwe allamu shamsia. Lakini tu kwa nyongeza tuliongeza kwamba lamu hii inapoingia katika jina, jina hulipatia umaarufu na likawa ni jina maalumu, ni lenye kutambulika, wanaita ni maarifa katika sheria za grama ya Kiarabu au katika somo la nahau wanaita jina kama hilo ambalo limeshaingiwa na al imma ya qamaria ambayo inadhihiri kwa sukuni lamu yake, au kwa al ambayo ni ya ashamsia ambayo sukuni yake haidhihiri, basi hiyo itaitwa ala, itaitwa jina hilo kuwa ni maarifa, jina hilo itaitwa ni maarifa. Na jina likiepukana na hiyo al itakuwa jina hilo ni nakira, jina hilo ni nakira endapo jina hilo si maarifa. Maana jina linaweza likawa ni maarifa, likawa jina lenye kutambulika hata kama hakuna al, pengine tangu zamani, pengine majina ambayo ni proper noun, majina proper noun kama vile Muhammad, Ali, Zaid, Fatima, Aisha, Tanga, Arusha, Mombasa, Kenya, Nairobi, majina kama haya na mengineyo, Tanga, Mwanza na mengineyo mengi katika majina ya miji mikubwa na mito mikubwa mikubwa yanaweza yasiingiwe na al, lakini bado umaarifa wake yakawa ni definite noun, kama tunavyojua katika lugha ya Kiingereza kwamba kuna jina linaitwa definite noun na kuna jina linaitwa indefinite noun, jina ambalo linatambulika na jina ambalo si maarufu, proper noun. Tayib, majina yaliyotambulika, yaliyotangaa wanasema. Sasa sisi tulikuwa hatuzungumzii hivyo, tulikuwa tukizungumzia tu kwamba inapoingia al katika jina kama hilo, basi tanwini inakuwa ni yenye kutoweka, na inapokosekana al kwenye jina kama hilo, basi tanwini inakuwa ni yenye kurudi. Mfano yake kama tulivyoitoa, mfano baitun, al umeikimbiza haiko, na ukiweka al hutasema baitun, utasema albaitu. Huo ni mfano tu katika mifano. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana, ile al unaweza ukaona katika baadhi ya maeneo, katika baadhi ya vitabu wakaita kwamba ile al pale ni harfun qamariyun, harfun qamariyun, kama itakuwa lamu yake yenye kudhihiri kwa sukuni, harfun qamariyun, harfun qamariyun, herufi ya kikamari, herufi ya kamaria. Lakini pia kama itakuwa haidhihiri lamu yake itaitwa harfun shamsiyun, harfun shamsiyun. Kwa mfano alkitabu, hii al hapa ni harfun alkitab, alkitab, hii kafu hapa itakuwa ni harfun qamariyun, kwa hiyo na lamu hapo itakuwa ni qamariyun. La kadhalika ashamsu, ashamsu, ad-daftaru, as-sikin, as-samau, hii sin hapa na herufi nyingine zote ambazo zimeingiwa na ali hapo itakuwa ni herufi za shamsia. Kwa hiyo itaitwa harfun shamsiyun, na hii itakuwa ni ali ambayo ni ya shamsia. Nadhani haya tumeshayazungumza katika darasa zilizotangulia. Tayib, kadhalika kwa mukhtasari ni kwamba katika masomo ambayo tumeyasoma, cha msingi ni kuchunguza umuhimu wa lengo lenyewe la darsa, ambao malengo ni muhimu. Lengo ni moja tu, nalo ni kuweka wazi maana ya lamu at-ta'rif, kuiweka wazi na kuifafanua maana ya lamu at-ta'rif na yale yanayopandikana juu yake. Lakini tukatoa sisi baadhi ya herufi katika tukatoa sisi herufi kamaria na herufi shamsia, tukawa tumezihesabu, tukazitoa herufi za kamaria kadhalika na herufi za shamsia.
Tukaziona kwamba kwenye kamaria kuna herufi 14 na kadhalika kwenye shamsia kuna herufi 14. Labda kuzihifadhi moja moja inaweza ikawa kidogo, ikawa kuna uzito na kadhalika kuna ugumu, lakini baadhi ya wanawachuoni wa tajwidi wamekurahisishia kwa kukuwekea katika mfumo kama vile wa abiyat, mfumo wa beti zikakusanywa pamoja. Ukihifadhi beti hizo, basi bila shaka wala raib utakuwa umezihifadhi zile hurufu za kamaria na herufi za shamsia. Mfano katika herufi za kamaria ambazo zimekusanywa kwenye maneno yafuatayo: ibghi hajjaka wa khaf aqimahu, ibghi hajjaka wa khaf aqimahu, ibghi hajjaka wa khaf aqimahu, ibghi hajjaka wa khaf aqimahu. Hizi ni herufi 14 ambazo zimekusanywa pamoja. Ibghi, hapa kuna hamza ambayo ukianza na al lamu sukuni itasikika. Ibghi kuna ba, ib ba ambayo ukianza na al lamu sukuni itasikika, lakini kuna ghain, ibghi kuna ghain ukianza na al pia ghain lamu sukuni itasikika. Hajjaka kuna ha na jim na kaf ambazo zote ukiingiza al bila shaka nini lamu sukuni itasikika. Lakini pia kuna wa khaf, kuna wau, kuna kha na kuna fa, zote hizo mojawapo ikiingiwa na al pia lamu sukuni itasikika. Lakini kuna aqimahu, kuna ain, kuna qaf, kuna ya na kuna mim na kuna ha. Hizi zinaitwa alhurufu alqamariya. Ama katika upande wa shamsia ni pale aliposema msemaji tib thumma sil rahiman tafuz dhif dha ni'am da su'a dhannin zur sharifan lilkaram. Tib, kila neno moja hapo herufi ya mwanzo ndio itakayochukuliwa, ambayo anakusudia kuzilenga zile herufi 14. Kila neno moja unachukua herufi ya mwanzo. Tibe tunaichukua ta ni katika huruf shamsia. Kadhalika thumma tunaichukua tha ni katika hurufu shamsia. Sil tunaichukua sad ni katika hurufu shamsia. Rahiman tunaichukua ra ni katika hurufu shamsia. Tafuz tunaichukua ta ni katika hurufu shamsia. Dhif tunaichukua dhad ni katika hurufu shamsia. Dha tunaichukua dhal ni katika hurufu shamsia. Ni'am tunaichukua nun, da tunaichukua dal, su tunaichukua sin, dhannin tunaichukua dha, zur tunaichukua zai, sharifan tunaichukua shin, kadhalika lilkaram tunaichukua lam. Kwa hiyo hizi ni katika hurufi shamsia. Hamaanishi kwamba katika maneno yaliyotajwa hapa kila herufi moja hapa ni katika hurufi shamsia, la, kila neno moja herufi yake ya mwanzo ndio itaitwa ni katika hurufu shamsiyatun. Tib thumma sil rahiman tafuz dhif dha ni'am da su'a dhannin zur sharifan lilkaram. Ukisoma tajwid utayakuta hayo na maana zake utazipata huko. Hapa nitaka tu nikurahisishie namna ya kuzihifadhi hurufu qamaria na hurufu shamsia. Qamaria ni ibghi hajjaka wa khaf aqimahu, andika hizo herufi 14. Lakini pia hapa andika tib katika shamsia, andika tib thumma sil rahima tafuz dhif dha ni'am da su'a dhannin zur sharifan lilkaram. Kwa hiyo mlango wetu ulikuwa ni mlango wa kusoma alqamaria kadhalika ashamsia, lakini ya nyongeza ni kwamba al inapoingia kwenye neno hilo basi tanwini fathatain dhammatain kasratain inatoweka, na inapokuwepo fathatain dhammatain kasratain basi lazima al iondoke, na inapoondoka tanwini al itakuwepo, na inapokuwepo tanwini inapokuwepo al tanwini itaondoka. Nadhani umenipata vizuri kabisa katika haya ambayo nimekuambia na nimekueleza. Hii mengi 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 tulieleza katika darasa iliyotangulia. Huu ni mukhtasari wa darasa ambayo tumeichukua.
Nipende tu kusema kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie afya njema, atupe afya nzuri na atupe afya ambayo ndani yake itakuwa na baraka ya kuweza kumdhukuru yeye Allah tabaraka wa taala na kuijua njia iliyokuwa sawasawa, njia iliyokuwa sahihi, njia iliyokuwa imenyoka na njia ya wema waliotangulia. Jitahidi kufuatilia masomo yetu ya lugha ya Kiarabu ili uweze kuifahamu dini yako na uweze kufahamu mwenendo wema wako waliokutangulia. Niseme tu usikose kusubscribe, kuwa na ishtirak pamoja na sisi. Barakallahu fik wa ahsanallahu ilaik wa jazakallahu khairan.